Zangu msistuke wala msione mbaya kuuza Misri, kwa sababu Mungu wa mbinguni alinitangulisha huku ili niwahifadhie nyinyi wokovu. Sasa nimewalisha miaka mingi, kuna miaka mingine 5 ya njaa, hakutakuwa na chakula. Walipoambiwa hivyo, mioyo yao ikainuka tena ikasikia mzuri, na Biblia inasema wakakula kwa meza ya Joseph. Huyu kijana mdogo ndiye alipewa vile vitu vinono vinono, vitu mzuri mzuri, chakula ile mzuri, ndio alipewa hot cake, ndio alipewa hot dog, ndio alipewa hot nani, yaani zile chakula tamu, zile mzuri mzuri, the best of the best. Na maandiko inasema sasa huyu ndugu akaambia ndugu zake, mtarudi kwa baba, mtamwacha huyu mtoto mdogo hapa na ndugu mwingine hapa. Sasa wengine mtaenda na ninawapatia wanajeshi, mpeleke chakula ya kula siku kadhaa, siku 3 tu, alafu mkusanye mali zenu zote, mkusanye wake zenu wote, muniletee na huyo baba yangu ambao nimempenda miaka mingi. Nendeni mumwambie Bwana yuko hai. Wakati baba aliambiwa Yusufu yuko hai, Biblia inasema yule baba akapata amani, akapata raha, hata hakula chakula kwa sababu ya furaha. Akasema, nipelekeni kwa mwanangu kabla umri hazijaenda kaburini, nimuone. Haleluya! Wale ambao wamekuchukia, wale ambao wamekudharau, wale ambao wamekusahau watakuinamia tu, maana Bwana lazima atakuinua. Ukikumbuka na Mungu, waliokusimanga wataenda chini.
Amen.
Farao aliuliza swali nzuri sana. And he was a king. Akauliza, jamani, tutoe mtu kama huyu wapi? Mtu aliyejawa Roho Mtakatifu wa Mungu ndani yake. Nataka niwaulize, Farao alijua Mungu kweli? Na sasa ni kwa nini anatambua hapa kuna Mungu? Maana waganga hawana kazi. Wakikusahau ndugu zako, wewe wacha kununa, wacha kugombana. Mimi sitawahi waongelesha, watanijua, nitawawekea kisogo. Wacha kuwawekea kisogo, watakuja kwako, walishe chakula hata kama ulifanyia nini, wanyweshe kitu mzuri, watolee juisi kwa friji, wapatie nyama choma bila masharti, usiwape matumbo. Unajua ukiona ndugu yako alikuchukia akija kwako kwanza, hata maji unampeaga nusu glasi, kumwonyesha vile umesima. Hata chai ukimwekea unamwekea robo kikombe,